Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Nashukuru sana kwa kukutana na nyinyi, nami nitoe yangu mawili matatu. Awali ya yote, nipende kutoa pole kwa Watanzania wote na kwa wanafamilia, kwa Watanzania kwa kuondokewa na mpendwa wetu Mheshimiwa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katutoka katika mazingira ambayo Watanzania hatukutegemea. Tujipe pole Watanzania na tujipe moyo. Tumuombee akalale mahali pema peponi. La pili, Watanzania tupongezane. Tuna katiba na sheria. Inawezekana mataifa ya nje walitegemea vurugu, walitegemea nini, lakini Watanzania tuna katiba yetu ambayo imetupelekea kupokezana madaraka very smoothly bila vurugu yoyote. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu. Hongera sana. Kwa kweli ni heshima kubwa sana taifa limekupatia, na ni heshima kubwa kwa sisi wanawake, na ni heshima kubwa kwa wanaume wa Tanzania na dunia kwa ujumla, kwamba tumevunja ile itifaki ya mfumo dume, kwamba wanawake tunaweza. Kwa hiyo nampa pongezi sana Mheshimiwa Samia Suluhu. Tuna imani kubwa na yeye na tuna imani atafanya zaidi ya kufanya. Kwa hiyo ni mchapakazi, ni mtu rahimu, ni mtu mwadilifu, ni mzoefu katika uongozi. Hatuna hofu naye. Tunaona ameshaanza kuchapa kazi. Ni mpole lakini ni mchapakazi. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Samia Suluhu, tunakutakia kila la heri. Taifa lina imani na wewe na dunia kwa ujumla ina imani na wewe. Mustakabali wa nchi yetu uko mikononi mwako Mheshimiwa Samia Suluhu. Pia leo Dr. Mpango, Philip Mpango amethibitishwa na bunge kwenda kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongera sana Dr. Philip Mpango, mchapakazi, mwaminifu. Naona wabunge wanakusifia pale kwamba ni mpole na amepata kura zote 100%. Unajua sio kitu chepesi. Hongera sana Dr. Philip Mpango. Watu tuna imani kubwa na wewe. Tuna imani miradi yote itakwenda exactly kama mlivyopanga. Najua ulikuwa kwenye hiyo cabinet. Mungu akubariki sana Dr. Philip Mpango. Tuna imani na wewe, mchapakazi, taifa linakutegemea. Mungu akubariki, aendelee kukupa afya njema. Sisi kampuni ya Yono pamoja na management yote tunaamini kabisa kwa krimu hiyo iliyoko hapo juu, taifa letu litasonga mbele. Hatuna wasiwasi na nyinyi. Kazi njema.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.